Ufalme wa Mungu.
Safi.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Safi. Nini? Mpe ndugu yangu.
Yeah.
Yesu anaulizwa na wanafunzi wake, ni nani apasaye kufanyeje?
Kuokoka.
Ehe, majibu ya Yesu, mimi na wewe tunafaa tufanyeje?
Iwafuate
Maliza, mpe.
Yesu akawakazia macho
Yesu mpe kwanza. Yesu akafanyeje?
kwa kazi ya maji.
Maliza.
akawaambia, kwa wanadamu
Nini? Sikiliza ndugu yangu, wewe ni mwanadamu. Kwa wanadamu kuokoka halifanyi nini?
hilo haliwezekani.
Mpe ndugu yangu.
Naam.
Kwa hivyo ukidai umeokoka ni maneno ya uongo.
La,
Yesu amesema hilo halifanyi nini?
haliwezekani kwa wanadamu.
Kwa nani? Wewe ni mwanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo kwako kuokoka ifanyi nini?
Kwa nguvu zao haiwezekani.
Nasema hivi, kwa kuwa wewe ni mwanadamu kuokoka ifanyi nini?
Inawezekana.
Unampinga Yesu.
Simpingi kwa sababu niko na andiko lingine ambalo linathibitisha hayo.
Hebu toa.
Yohana 3:16.
Kuja Salim, unasikia hiyo? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipate kupotea, bali awe na uzima wa milele. Mpe. Niyo inasema aje?
Ndio. Venye umesema.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Yeah. Ulimwengu
Hata akamtoa nani?
mwanawe wa pekee
Wa nini? Ili kila mtu amwaminie, bali
awe na uzima wa milele asipotee.
mwana huyo ni nani?
Yesu Kristo.
Imetaja Yesu hapo kwa andiko.
Ni yeye alisema hayo maneno.
Hebu elezea huyo maneno. Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam kaka, wewe umesema una swali eh?
Ndio.
Ampe huyu mwenye swali. Ampe nimsalimie. Kaka, wanakuita nani?
Jako.
Jacob, asante sana. Wewe umesema ni Muislamu?
Hapana.
Hapana, Mkristo eh? Kumbe hata wewe sio Mkristo.
Mimi niko tu.
Ah, wewe uko tu, sio Muislamu, sio Mkristo. Ah, asante sana. Sasa kama wewe uko tu, kuna kitu Mungu anatuambia katika Qur'ani. Qur'ani 3:102. Kiza Mungu namna anavyotuambia katika Qur'ani. Sasa wewe inafaa ujisalimishe uwe Muislamu. Mimi najua kuna watu wengi hawaendi kanisa, hawaendi msikiti, wao wako tu. Sasa Mungu anatukataza, anatuambiaje? Qur'an 3:102.
3:102.
Naam.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, kwanza unafaa umwabudu Mwenyezi Mungu.
kama ipasavyo kumcha,
Tena Mungu haumwabudu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye. Maanake ameweka utaratibu wa kumwabudu. Wewe hauwezi mpangia Mungu ibada. Mungu ndio amekupangia wewe binadamu namna ya kumwabudu Mungu. Malizia.
wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Wala ehe ehe, mpe microphone. Mungu anasema binadamu yoyote asikufe isipokuwa amekuwa Muislamu. Umenipata? So pia wewe ni binadamu. Mungu anasema usikufe isipokuwa wewe pia umekuwa nani? Muislamu. Kwa sababu Uislamu ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu ameletea wanadamu waifuate. Umenipata vizuri? Ni vibaya sana kuishi hivyo hivyo, kwa sababu kwanza, kwa mfano namna ulivyovaa hiyo shoti umevaa hivyo, katika Uislamu ni uchi.
Nimekupata.
Kwa mwanaume hafai kuvaa hivyo. Mwanaume anavaa nguo pia imepinda magoti. Na nipata vizuri eh?
Pata.
Yaani mwanaume pia ana sheria, hawezi vaa namna anavyotaka. Katika Uislamu tunatembea na sheria, kila mtu kuna sheria amewekewa. Anapata vizuri? 6:126 Qur'an.
6:126
Naam.
inasema, na hii dini ya Uislamu
Ehe. Sikiza vizuri kakangu, na hii dini ya Uislamu, kwa sababu wewe hauna dini, tunataka tukupatie njia, kwa sababu ukifa aliyakuwa hauna njia ya kwenda kwa Mungu, basi utaenda mahali pabaya. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe microphone. Yaani Uislamu peke yake dunia nzima, na hakuna kitabu duniani kinataja dini nyingine isipokuwa Uislamu peke yake. Ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Maanake wewe ukitaka kufika kwa Mungu, njia ni moja ya kwenda kwa Mungu, sio mbili. Njia ni moja ya kufika kwa Mungu na ni Uislamu. Hakuna njia ingine, ni ya Uislamu peke yake. Umenipata kakangu?
Nimekupata.
Kwa sababu umesema huna dini, unasemaje sasa tukupe dini uwe Muislamu? Na kuwa Muislamu ni free, unaingia kila msikiti, sio lazima ati uende msikiti wako, hakuna hiyo katika Uislamu. Wewe ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, adhana inaadhiniwa, unasikia uko hapa Taasia, unaingia hii msikiti. Ukiwa Isili unaingia Isili, ukiwa Kiambu unaingia msikiti ya Kiambu, unaabudu sala tano kwa siku. Kwa mwanaume ni lazima uende msikitini sala tano kwa siku. Lakini ikiwa uko katika sehemu hakuna msikiti, unaabudu pale pale, unaweka msala wako, unaabudu sala tano kwa siku. Uko tayari kuwa Muislamu? Kwa sababu wewe hauna dini.
Ndiyo, niko tayari
Uko tayari kuwa Muislamu? Haya, bila kulazimishwa na yeyote.
bila kulazimishwa na yeyote.
Uko tayari?
Ndio.
Haya, sema bismi, inua kidole cha kulia. Mkono wa kulia, ehe, namna hivyo. Utarudia maneno nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Asante sana ndugu yangu, kwa maneno machache ushakuwa Muislamu. Yaani Uislamu ni kwa maneno peke yake mtu anakuwa safi. Hatuna haja ya kukuweka kwa maji wala kukuweka hivi. Kilichobaki katika nguzo ya Uislamu kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Sasa kilichobaki ni kufunzwa namna ya kusali, na hapa katika msikiti kuna sehemu utafunzwa free, funzwe namna ya kusali na namna ya kufanya ibada zako. Unanipata? Kwa sababu katika Uislamu ni kusoma ili ujue Uislamu wako. Unanipata vizuri eh? Kila kitu unapoingia lazima usome. Je, ungependa jina gani katika Uislamu? Tuna majina ya kujuana. Kwa mfano mimi naitwa Salim. Anipata vizuri eh? Kuna mwingine utasikia anaitwa Muhammad, kuna mwingine anaitwa Isa. Tunachukua majina mazuri mazuri kwa ajili ya kuyapenda na kwa sababu yalikuwa ya waja wema. Anipata vizuri? Ukisikia mtu anaitwa Isa, huyo ni Yesu. Dunia nzima hakuna watu wanachukua jina ya Yesu isipokuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wanajua Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yao. Sasa wanaitanishwa na yeye. Utasikia Muislamu akiitwa Isa, huyo ni Yesu. Ukisikia anaitwa Yahya, huyo ni nabii, mnamuita Yohana. Anapata vizuri eh? So katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri ya kujuana. Ungependa gani?
Hiyo bado
Gani ya mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Jacob
Jacob. Jacob nani?
Mwita.
Mwita.
Yeah.
Hata hiyo Jacob ndio nabii Yakub. Naweza chukua Yakub, kabaki hiyo hiyo Jacob. Manake ndio nabii Yakubu hiyo. Ni wazungu wamejaribu kubadilisha badilisha. Nanipata eh? Lakini haya majina yote kwa sababu manabii wengi wametoka katika Middle East, wametoka katika hizo sehemu. Hakuna nabii aliyetoka katika uzunguni. Nanipata vizuri eh? So ndio unaona majina yote yanakula katika hizo sehemu kwa sababu nabii wengi walitoka katika hizo sehemu. Nanipata eh? So utakuwa ukiitwa Yakubu ile ya nyumbani
Mwita. Mwita.
Mwita. Yakubu Mwita.
Nanipata eh? Yakubu Mwita. Haya, njoo pande hii. Patia huyu maiki, njoo pande hii. Wewe sasa kuwa Muislamu, njoo pande hii, angalau tujue kama unaishi hapa, tujue namna utapata elimu yako kwa wepesi. Anaenda pita hapa tu. Namna hivi, alafu ndio apate elimu yake pole pole. Umepata swali ndugu yangu, au uko tayari kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free na unaenda katika msikiti kila siku mara 5 kwa siku.
Niko na pingamizi kwa kusema Uislamu ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Yesu alikuwa na conversation na wanafunzi wake.
Ngoja kwanza. Unapinga kuwa Uislamu sio njia peke yake ya kwenda kwa Mungu.
Ndio.
Ehe.
Niko na wazo tofauti ambayo liko kwa Biblia.
Na?
Niko na maoni tofauti.
Ehe.
Yohana 14:6.
Ehe. 14:6 Yohana
14 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
6. Naam. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpe microphone. Naam baba.
Yes.
Ehe.
So, Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Mungu.
Hajasema yeye ndiyo njia. Rudia aya, labda hukusoma Kiswahili vizuri. Rudia hiyo andiko.
Yesu akamwambia,
Sikiza, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Sikiza, mtu haji kwa Baba ila
ila kwa njia ya mimi.
kwa njia ya mimi. Mpe microphone. Najua Kiswahili vizuri.
Ndiyo.
Asante. Mwalimu wa class 1 akiambia mtoto mimi ndio njia yako ya kwenda class 2, anamaanisha nini?
Yeye ndiyo njia.
Njia vipi?
Kupitia kwake.
Mwalimu akiambia mwanafunzi mimi ndio njia ya kwenda class 2, hamaanishi akae chini akanyagwe na mwanafunzi. Hapana, ni unasikiza mafunzo ya mwalimu ndio upate kwenda class 2.
Ndiyo. Ndiyo.
So Yesu usikize mafunzo yake. Mafunzo yake ni gani? 12 Marko 14.
We.
12:14 Marko
14.
Githeri muhunjia ũcio.
inasema 12:14, hata walipofika walimwambia,
Ehe. Sikiza. Hata walipofika wakamwona Bwana Yesu walimwambia, wewe Yesu ni mwalimu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
tena wewe ni mtu wa ukweli, wala
wala hujali cheo cha mtu,
wewe haujali cheo cha mtu, kwa maana wewe Yesu,
kwa maana hutazami sura za watu,
wewe huangalii sura za watu kama ni nyeupe au nyeusi, lakini katika ukweli
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
unafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Mpe microphone. Kumbe Yesu alikuwa akifundisha njia ni ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu inaitwaje? Hiyo Yesu alikuwa akifundisha.
Ya kwamba wamwamini yeye kwa sababu ndiye ametumwa na Mungu aje alete ujumbe.
Ndio njia ya Mungu hiyo.
Ndiyo.
Yesu inasemekana alikuwa akifundisha njia ya Mungu. Sisi katika Uislamu 626 Qur'an, hiyo njia ina jina. Safiri.
626.
Hebu niwaone Wakristo wa kweli. Wale Wakristo
Wa kweli.
ni mmoja peke yake ndio amebaki.
Hao wengine ni Waislamu.
Njoo nisalimie. Imebaki wewe peke yako. Na mwisho utaenda kanisani upate ni wewe umebaki. Njoo nisalimie basi. Maana naona wewe ndio umebaki. Ehe.
Wewe kuja.
Aya, wanakuita nani?
Calvin.
Kevin. Asante. Pata kiti pale Kevin. Siwe na wasiwasi. Alafu dada tunakukaribisha. Leo pia uongee. Wewe Bishop. Utasimama. Aya.
Haya, mzika hapo. Msomee baba.
Na hii dini ya Uislamu,
Sikiza kakangu, Uislamu inaanza na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyonyooka.
Kumbe Uislamu ndio njia, na Yesu anafundisha njia ya Mungu, na katika Uislamu tunaambiwa hiyo njia ya Mungu inaitwa Uislamu. Ndio hiyo, hiyo ndio njia wanabii wote walikuja kufunza, kwa sababu haiwezekani Mungu ni mmoja akalete manabii wafundishe dini ya Ukristo na wengine wafundishe dini ya Uislamu na wengine wafundishe dini ya Uyahudi. Itakuwa huyo Mungu anachanganya viumbe vyake, na Mungu hawezi changanya viumbe.
Nakubaliana na wewe, hachakanyi.
Manabii wote walikuja wakafundisha dini moja, lakini kwa sababu ya watu kupenda tumbo ndio wakaanza kufungua mambo zao na dini zao wenyewe. Lakini dini ni moja peke yake. Mungu hawezi kuleta njia mbili za kwenda kwake. Njia ni moja na nyingine ya kwenda motoni
Ni ukweli, sikatai.
kabisa. Na katika wewe umesema ni Mkristo na mimi Muislamu, kati ya mimi na wewe kuna mmoja ni wa motoni, mmoja wa peponi, kwa sababu haiwezekani wewe uabudu kivyako na mimi kivyangu alafu tuende kwa Mungu ule mmoja.
Ndio. Ni ukweli.
Haiwezekani. Mungu hafanyi kazi hivyo. Njia ya Mungu ni moja, vyenye serikali ya Kenya ni moja.
Hivyo tofauti hii yote inaletwa kwa sababu ya nafasi ya Yesu. Muamini ni mtume, tuamini ni Mungu.
Eh?
Tofauti yote inaletwa kwa sababu ya imani ya kuhusu Yesu Kristo.
Aliumba nini?
Kuhusu Yesu.
Yes, wa imani muamini yeye ni mtume, sisi tuamini ya kwamba ni Mungu.
Na sisi nyinyi mnaamini Yesu ni Mungu?
Ndio.
Okay. Hakuna sehemu imeandikwa Yesu ni Mungu. Na kwanza kabla tujafika huko, Yesu si alikuwa ni Myahudi?
Ndio.
Kwani
Alizaliwa katika nchi ya Wayahudi.
Mungu ni Myahudi?
Hapana.
Si Yesu alikuwa ni mwanaume?
Ndio.
Kwa sababu alitahiri siku ya 8.
Ndio.
Kwani Mungu ni mwanaume?
Alikuwa mia mwanadamu, mia Yesu Mungu.
Ndio tunakuja hapo, mia mwanadamu mia Mungu.
Ndio.
Ndio tunakuja hiyo. Wala hakuna tatizo, si ndio hiyo? Tunaenda polepole ndio tuelewane. Mungu ni mwanaume?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kumbe Mungu ni mwanaume
Ah, umesema Mungu, sorry, nilikuwa sikia Yesu. Yesu ni mwanaume.
na Mungu ni mwanaume. Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Mungu ambaye sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jenda.
Ni kweli.
Sasa kama nyinyi mna Mungu ambaye ni mwanaume ambaye ni Yesu, ambaye 100% ni Mungu, 100% ni binadamu.
Ni kweli.
Na hapo tutakuja ndio tujue vizuri kama alikuwa Mungu au hakuwa Mungu.
Ndio.
Kabla tujafika kwa maandiko ndio tunaulizana. Knowledge question ndio kidogo tu upgrade nini yetu tuangalie. Huyu Yesu wewe umesema ni Mungu.
Ndio.
Akiwa hapa duniani, si amekuja akiwa yeye ni Mungu?
Ndio.
Maana yake hakuna Mungu mwingine, si ndio?
Ndio.
So Mariamu akiwa na mimba, Mungu alikuwa katika tumbo ya mimba yake, ndani ya mimba yake.
Imani yetu inatuambia kwamba Mungu ako na nguvu. Tunasema Mungu ni omnipresent, ako kila pahali. So ako na nguvu ya kumsababisha Mariamu awe na mimba na akiwa bado Mungu mbinguni.
Basi kuna kitu sijaelewa.
Aliupenda ulimwengu. Ndio.
Unaposema Mungu ana uwezo wa kila kitu sipingi, lakini nataka nijue huyu Mungu alijigawa nusu akakuja kwa tumbo au nini hichi kilikuwa kwa tumbo ya Mariamu?
Ndio. Ako 3 in 1.
Sasa unaona umerudi sasa, Mungu ni watatu katika mmoja. Hiyo imani Waislamu tumekatazwa. Quran 5:73. Imani ya utatu ni imani ya Waroma. Walikuwa wanaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mama na kuna Mungu Mtoto. Hii ni imani ya Waroma. Walipojua watu watagundua hakuna Mungu Mama, wakaondoa Mungu Mama, wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Katika wale walioingia katika School of Theology wanajua hili, kwa sababu ukiuliza tu kuhusu Mungu Roho Mtakatifu ni nani, unaambiwa wewe umepagawa na mapepo, usiulize ulize maswali. Hii ni imani ya kufuata peke yake bila maswali. Somebody say hallelujah. Ndio hiyo. Sikiza habari Quran 5:73.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Ehe. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wamekufuru wale Wanaosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
Sikiza, unaposema Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu saa kufuru kwa mujibu wa Qur'an. Malizia.
yeye ndiye watatu wao,
Yeye ukisema ati Mungu ndio watatu, kwa sababu unajaribu kumweka Yesu ni Mungu, inapokuja kwa maswali unasema hapana, Yesu ni katika wale waungu watatu, kwa sababu katika akili binadamu hawezi kuwa Mungu, na hii ndio imewafanya binadamu wengine kama akina Jehova Wanyonyi wajiite Mungu, kwa sababu wanaona kama Mwisraeli peke yake ndiye atakuwa Mungu, mbona sisi wa Afrika tusiwe na Mungu mweusi? Wakajifanya kuwa waungu. Malizia.
hali hakuna Mungu
Sikiza, hali ya kuwa hakuna Mungu.
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Qur'ani inasema Mungu ni mmoja tu, na inasema wamekufuru. Maana ya kukufuru, wamekuwa katika ukafiri. Sikiza, Biblia nayo inaunga Qur'ani mkono, Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Hakuna Mungu watatu, na utanitolea hiyo andiko inasema kuna Mungu watatu. Hapa sihubiri tena.
Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ehe. Ehe. Sikiza, nayo Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri. Ndio nikakwambia imani ya Mungu watatu ni imani ya Waroma. Ehe.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Sikiza, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri,
Sikiza, Biblia inaita watu makafiri. Sikiza kidogo. Ehe.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Sikiza, kazi ya hawa nao wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Malizia.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nayo Sikiza, wanamkataa yeye aliye peke yake, yeye aliye peke yake Mola, sio watatu katika mmoja, aliye peke yake Mola. Malizia.
na Bwana yetu Yesu Kristo.
Na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wetu, lakini yeye aliye peke yake Mola. Mpe maiki. Kumbe Biblia inakubali Mungu ni peke yake.
Ni peke yake,
Ukisikia peke yake ni wawili hao.
ni mmoja.
Na Qur'ani imesema Mungu ni ngapi?
Nataka pia nikurudishe kwa maandiko
Arudisha, sina wasiwasi.
haya katika Matthew 28.
18.
Yes. Kwanza 18 kwenda
Safi.
Mathayo 28:18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
18. Chacha baba.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam. Asante. Mpe mic. Naam.
Trinity iko displayed hapo, iko imeonekana. Ndiyo,
Rudia aya. Hakuna mahali imesema kwa Mungu Baba na Mungu Mwana, haijataja kitu kama hiyo. This is why Christianity unaona iko na branches nyingi, kwa sababu kila mtu anatumia his own knowledge. Yaani wewe namna utataka kuinterpret, una interpret hivyo. Hii haijazungumza mambo ya Mungu watatu, imezungumza mambo ya majina. Rudia hiyo andiko.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Ehe. Mkifanyaje? Kwa jina la Mungu Baba. Huyu ameweka Mungu hapo. Haya ni majina imetumika peke yake. Hakuna kusema kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, hakuna. Hiyo ni mchungaji huwa anaongeza for his own benefit. Haijataja Mungu, imetumia majina. Nenda ukawabatize in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Haijasema in the name of the God the Father. Haijasema hivyo. Haijaweka the name God pale. Rudia maliza.
kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba. Haya ni majina yametumika, haijulikani ni Mungu au sio Mungu. Malizia.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana. Hapo hakuna kitu kama Trinity.
ni Trinity.
Kivipi?
Yesu ila alikuwa wazimu ama hapo anajua chenye anasema. Mbona aseme jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu? Mbona atumie majina kama hayo?
Hakusema jina la Mungu Baba. Kama angetumia Mungu, that's why we can debate. But yeye amesema kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Short and clear. Hakusema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu ni mmoja peke yake.
We are very much clear on that ya kwamba alikuwa na reference Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulitoa wapi?
Na mbona aweke jina lake hapo?
Hajaweka jina lake?
La pili ni kama anatuma waende watu waende wakabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mbona hakusema watu waende wakaseme shahada ama kitu kingine, ama waende wakatoe zaka, ama waende wakatoe vitu zingine? Aliwaambia very specific instruction ya kwamba mtumie jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkawabatize, mkiwafunza ili wakuwe wale wawe wanafunzi wangu.
That's another question. Lakini kwanza tumalizane na hii ya Mungu wa tatu. Kuna nafasi yote katika Biblia inasema kuna Mungu wa tatu katika mmoja? Short and clear tumalize. There is three gods in one. Kunayo any verse in the Bible? Isiwe ni urongo, watu huwa wanaekelea vitabu ili kutafuta benefits zao zenyewe. Kuna hiyo andiko specific inasema Mungu ni watatu katika mmoja. Any verse?
Si lazima itumie ya kwamba iseme jina Mungu. We already know ya kwamba wakati nasema jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, various people kuna hiyo
Ay, yaani hapa ni lazima.
How do you know, my friend?
conception.
Huwezi kuongeza Biblia wala kupunguza. Kama Biblia ilisahau na wale walioandika hawakuweka, mbona wewe unasema sio lazima iseme, lakini sisi tunasema hii ni imani ambayo itakuwa ni ya kuwahadaa watu because everything is clear.
Kuongeza because it is clear.
17:3 Yohana, everything is clear. Mbona hii itajwe na hiyo yako isitajwe? 17:3 Yohana, chacha baba.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe, sikiza, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe microphone. Mbona hii iko clear? Mungu ni mmoja na Yesu ni mtumwa. It's just a servant of God. Why this is clear na yako haiko clear, na unataka watu wa belief yako ambao haiko clear, na unataka watu wafuate ambao yako haiko clear, ambao una interpret kwa kupenda kwako, ambao iko clear hautaki kuifuata. Why?
Kwa sababu Yesu aliclaim yeye ni deity.
Wapi? Sehemu yoyote Yesu amesema mimi ni Mungu, hatuhubiri tena.
Sasa hapo ndipo makosa inakujia. Wakati uja saa hii useme niko na mtoto mmoja, niko na mke, hiyo ina deduce ya kwamba wewe ni baba ama wewe ni husband ya mtu. Yesu akisema ya kwamba nimekuja ndio niukomboe ulimwengu, he becomes a savior. Wakati anasema ya kwamba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, he is including himself kwa hiyo statement.
Labda wewe kwenda shule, kwa sababu mimi naweza tumwa na rais na nikaja nikasema mimi nimetumwa na rais, sio kumaanisha mimi ndio rais.
Yeah. No.
Kuna rais na kuna mimi. Yesu anafanya kazi ya Mungu, he's just a servant of God. Yeye ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu. 3:13 kitabu cha nipigie Matendo ya Mitume. He's just a servant of God. But you people, you claim Jesus is God and you don't have any verse to prove that. Unatumia your mind to prove vitu ambavyo hakuna. That's why unaona kanisa zimekuwa na branches nyingi sana, kwa sababu kila mtu anaamini anavyotaka na anatafsiri anavyotaka. Jehovah Witness wanaamini Yesu ni binadamu vizuri sana, lakini SDA is the only church ambao wanaamini Yesu ndio Mungu, na Wakatoliki ndio wanasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Maanake Mungu yuko na mama, na afadhali uabudu mama wa Mungu kuliko kuabudu Mungu mwenyewe, kwa sababu mama atakuhurumia. Sikiza habari wewe.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake, mtumishi wake Yesu.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza nani? Mpe microphone. Kumbe Mungu ako na mfanyika. Hebu soma yeye mwenyewe. Unaona, kwa sababu ulikuwa sokoni. Hebu soma, mrudie, msomee polepole asikie.
Mungu wa Ibrahimu
Sikiza, Mungu wa Ibrahimu na huyo Mungu ndio Mungu wa Isaka na huyo Mungu ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu.
na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake
Sikiza, amemtukuza mtumishi wake. Ukisikia nikisema nina mtumishi wangu, maanake mfanyikazi wangu. Mungu amemtukuza mtumishi wake. Huyo mtumishi wa Mungu anaitwaje?
Yesu.
Mpe microphone. Kumbe Biblia inatuambia Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Mtumishi wako anakuwa wewe.
La. Lakini kwa the Trinity kuna the three different duties that the three different persons of the Trinity.
Hiyo Trinity hatujapata mpaka saa hii, my friend.
Haijaandikwa kwa maandiko, lakini iko displayed.
Kama haijaandikwa, asante.
Iko displayed. The working of the Trinity inaonekana.
Tulia, tulia, tulia. Kama haijaandikwa hiyo, that's a story to tell people.
Not at all.
Because hiyo ni kama nikuja ni create kitu niseme mimi ni nabii na haijaandikwa kwa maandiko mimi ni nabii, na usiulize ulize kwa sababu mimi ni nabii. Hiyo ni kitu na claim. Tumepata Yesu is a servant of God. That's all. And we cannot deny the truth. You can fool people sometimes, but you cannot fool people all the time. The problem with you Christianity, umezoea kufool some people sometimes, lakini saa hii inafika wakati huwezi fool people. For example, mlikuwa mnasema mnafanya miujiza. Wakati corona ilikuja, miujiza ilishindikana kufanyika, mpaka hizo kanisa zikafungwa. Tulia wewe kwanza nikuonyeshe kufuru people inafika mwisho. Kwa sababu zamani mnasema tunaponya vipofu, tunafufua wafu. Corona ikakuja. Ilipokuja wale walikuwa wanaponya watu hawakuonekana, wakaingia mitini. Na shangaa hata serikali ya Kenya inaruhusu hawa watu waendelee kwa nini? Hii ni kudeceive people. Because kwa nini uponye wakati hiyo, wakati corona imekuja unajificha? Watu hawabaki pale pale, watu wanaerefuka, Waafrika wanaerefuka. Mbona hatujaona mtu ametokea amesema nakemea corona imeisha? Wapi? Hata serikali ilisema nyinyi msifungue hizo kanisa za miujiza, endeni nyumbani tugojee watu wa Herod venye watasema. Maana haikutokea kwa sababu unaweza ukadanganya watu wakati mwingine, lakini huwezi danganya watu wakati wowote. That's why you must remember that. Na ukiwa mtu wa kudanganya watu, usiwe wa kusahau. Yesu ni binadamu kama mimi na wewe, lakini amepewa daraja ya unabii. Is just a prophet of Allah. Muhammad ni binadamu, lakini yeye ni prophet of Allah. Ana cheo ya unabii, wale ni manabii. Na haufai kuabudu nabii, unafaa kumwabudu aliyetuma huyo nabii. Hiyo ndio problem unaona sisi na nyinyi hatusikizani, because you want to follow your mind, you don't want to follow the scriptures.
And it may take centuries to agree. Kwa sababu ya kitu moja. Nilikwambia outworking roho zenye amefanya zinaonekana, majibu yaliyotumia. At one time you believe Jews walikuwa na I'm sure you know ya kwamba Jews walikuwa naamini Mungu mmoja. Wakati Yesu alikuja akasema yeye ni Mungu.
Wapi hiyo andiko lete? Mahali Yesu alisema yeye ni Mungu. Kama wewe sio muongo, lete sehemu yoyote Yesu alisema mimi Yesu Mungu.
Allow me to paraphrase.
Hii mkutano natoa ahadi nafunga.
Allow me to paraphrase. Eh? Akasema mimi ni Messiah. Wakati alishikwa, I think iko Matthew.
Mesaya haimaanishi Mungu.
Ngoja niendelee swali lako kwanza.
Lakini usiweke Mungu, sema pole.
Semi pole, nimesema nime redraft my statement.
Oh, umewithdraw.
Are we together?
Haya.
So akasema akashikwa in Matthew chapter 26 wakati kwa trial. Wakamuuliza, wewe ni Messiah? Akasema ndio. Akaquote I think it's Daniel chapter 7. Ndio kuhani mkuu akararua nguo. Alikuwa ameruhusiwa kurarua nguo yake wakati tu kuna blasphemy. So blasphemy ya kwamba Yesu alikuwa amesema yeye ni Mungu.
Wapi? Hiyo usitaje. Amesema Mesaya na mimi naweza kuwa Mesaya.
Allow me to get it for you. Allow me to get it for you first.
Haya, tafuta kwa simu. Haya, mpe huyu mwingine. Mesaya, nini maana ya Mesaya kwanza? Kurasa 282, teremka hapo. Mesaya haimaanishi kuwa mtu ni Mungu, inamaanisha ni nabii. Sasa kama kuhani alishika makosa, kuhani ndiye alikosea. Neno Mesaya haimaanishi kuwa ni Mungu. Sikiza vizuri, 182 hapo.
Neno hili Masihi
Sikiza wewe, Yesu hilo neno alisema mimi ni Masihi. Nini maana ya Masihi? Masihi sio Mungu. Maana ya Masihi ni nini?
kwa Kiebrania maana yake
Kwa Kiebrania maana yake hii Masihi.
ni mtiwa mafuta
Kumbe mtu ambaye anatiwa mafuta ndio anaitwa Masihi. Malizia.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Au ehe. Sikiza, mfalme anaitwa Masihi. So yule mfalme alirarua mavazi kusikia Yesu anajiita mfalme mwenzake, sio kuwa ati Yesu amejiita Mungu. No, Mesaya maana yake ni mfalme. Ya pili au kuhani.
au kuhani
Ukisikia mtu anajiita Mesaya maana yake ni kuhani. Malizia.
au nabii.
Au nabii. Kumbe Yesu alijiita nabii na yule kuhani asijue, ndio akararua mavazi bure, hakuwa na elimu. Malizia.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo. So ukisikia mtu anasema mimi ni Kristo, huyo ni nabii. Ukisikia mtu anasema mimi ni Mesaya, huyo ni nabii au kuhani, haimaanishi ni Mungu. Mpe huyu kaka.
Narudi kwako. Kaka, wewe wanakuita nani?
Jeni,
Otieno. Na kama kuna mchungaji akalie mapema na mapema, leo siku ya mwisho ndio hivyo. Ehe. Nafasi ndio inapatikana leo. Otieno, wewe umesema ni Mkristo au Muislamu?
mimi ni Mkristo.
Asante sana. Otieno, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali kwa Waislamu ninazo, lakini
Lete moja kwanza, usilete mingi, moja.
moja nauliza, kuna wakati hapo nimesikia ukiongea kusema hakuna kwa Biblia kwamba Yesu alikuwa mwana. Kweli si kweli?
Ai, mimi sija.
Mwana wa Mungu
Kwa Biblia
kwa Biblia. Kuna mwingine nimesikia akisema Yesu hakuwa mwana wa Mungu.
na mimi narudia, kwa imani ya Uislamu, ye Mungu hana mtoto. Na nakushangaa kwa sababu unampinga Mkristo mwenzako.
Ndio hapo
Tulia kwanza kabla hujaenda. Unampinga Mkristo mwenzako kwa sababu Mkristo mwenzako anasema Yesu ndio Mungu.
sipingi Mkristo.
Wewe unamfanya tena Yesu kuwa ni mtoto. Mungu hana mtoto. Na tulia nimalize ndio uongee.
Pengine nimpinge Mkristo lakini sijampinga Mungu.
Kabisa.
Unaona?
Asante, ubarikiwe. Kwa hakika tulia nimalize ndio uongee.
Sasa
Mimi huwa nakupa chance. Sisi hatuamini Mungu ana mtoto, na ukiona Mungu anazaa, huyo Mungu hafai kuabudiwa. Maanake huyo Mungu atazeeka. Mungu hazai, Mungu hazaliwi. Kazi ya Mungu ni kuumba. Ndiye anaitwa the creator of the universe. Yeye ndio creator ya kila kitu. Lakini ukiona Mungu anaenda maternity na wewe na bibi yako mnaenda maternity, huyo Mungu ni feki.
nikimwamini ule Mungu ananiambia ni mwanake, nimekosea wapi?
Umekosea kabisa, kwa sababu Mungu hana mtoto. Huyo Mungu mwenye mtoto, labda Mungu ametengenezwa hapa Roma ama Mungu mzungu.
Na Mungu sita.
Lakini Mungu aliyeumba mbingu na dunia hana mtoto, hazai.
Na vipi Mungu akatwambia huyo ndio mwanangu wa kipekee?
Wapi Mungu amekuambia Yesu ni mwanake wa pekee?
Si kwa Biblia inatuambia hivyo.
Andiko moja inayosema Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Lete, sitahubiri tena hapa. Lete hiyo andiko.
Mathayo, nafikiri Mathayo 4:17, 3:17.
3:17.
3:17 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ehe. Ehe. Na. Na. Ehe. Ehe.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Sema. Na
Ndio.
mmesemaje hiyo andiko?
Umesikia? Amesoma kwani nikisikia peke yangu hapa.
Andiko imesema hivi, sijasikia mahali Mungu anasema huyu ni mwanangu. Imesema
Sauti ikitokea mbinguni.
wapi? Asante. Kwani Mungu anaishi mbinguni?
Kwani nyi Mungu mnaamini anaishi wapi?
Ndio wewe nimekuuliza, usiniulize kwanza.
Ndio, mimi naamini anaishi mbinguni huko, tunaambiwa tutakwenda tukakutana naye
Tulia. Nani aliumba hiyo mbingu?
Mwenyezi Mungu.
Wakati hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi?
Hapo sasa peleza mimi kama binadamu itakuwa ngumu juu mimi naamini yeye aliumba hivyo kwa kulingana na maandiko.
Rudia aya nikufunze kitu. Mungu haishi mbinguni, Mungu anaishi katika arshi yake. Mungu haishi mbinguni. Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Mbingu na mbingu hazimtoshi Mungu. Uwezo wa Mungu ndio uko kila mahali, lakini Mungu anaishi katika arshi yake. Mungu haishi mbinguni kwa sababu Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Kabla hajaumba alikuwepo Mwenyezi Mungu. Sikiza, rudia hiyo aya nimfunze kitu. Hapo hiyo sio sauti ya Mungu. Sikiza sauti ya nani? Ndio unaambiwa kuamini hiyo. Hii ni sauti ya Ibilisi mwenyewe, nitakuonyesha saa hii. Malizia.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema.
Na tazama, Nataka twende pole pole. Utajua. Akaona Alipotoka majini
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
sikiza, Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini,
akapanda Yesu kutoka majini, na tazama
na tazama, mbingu zikamfunukia,
mbingu zikafunuka.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Tulia, mpe maiki. Akaona roho wa nani?
Roho wa Mungu
Kumbe roho wa Mungu ameshuka kutoka wapi?
mbinguni kama mvua ua
Kama nini? Kama hua. Maanake dove, wanaita dove.
Roho wa Mungu.
So roho wa nani? 4:24 kitabu cha Yohana, na usifunge hapo. 4:24 nimfunze kitu.
4:24 Yohana. Mungu ni Roho.
Mpe maiki. Mungu ni nini?
Inasema Mungu ni roho
Na Yesu aliona roho wa nani akishuka?
wa Mungu
Kumbe Mungu alifanyaje?
alishuka,
Asante. Wakati Mungu alishuka, sauti ilitoka kwa Mungu ama ilitoka huko tena mbinguni?
sauti ilitoka mbinguni.
Nani huyo alikuwa anaongea huko wakati Mungu ameshuka? Na Biblia inatuambia Mungu ni roho.
Si roho wa Mungu ilikuwa ikiongea, ambapo wakati ambapo mbingu ilifunguka,
Roho wa Mungu ameshuka kama hua, sawa?
roho wa Mungu ikashuka kama mfano wa uongo.
Hua. Studia. Sauti ilitoka kwa huyo roho ama ilitoka mbinguni?
Sauti ikatokea mbinguni,
Asante. Wakati roho ya Mungu imefanyaje?
imeshuka,
Wakati Mungu ni nini?
roho
Wakati Mungu ameshuka, sauti naye ikatoka wapi?
ikatoka mbinguni.
Ni sauti ya nani hiyo wakati Mungu ameteremka?
Sasa utatuambia wakati mbingu zilifunguka, roho nini, roho ikashuka, iliacha hiyo kitu nasema iliongea mbinguni.
Hiyo kitu iliongea ni nini?
Wewe ndio unakataa, si Mungu
Sio Mungu. 5:37 Yesu anasema sio Mungu. Sikiza habari.
5:37
Yohana. Chap chap.
5:37 Yohana inasema, naye Baba aliyenipeleka
Sikiza, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia. Sauti
Sauti yake Mungu.
yake hamkuisikia wakati wowote.
We microphone. Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati
wowote,
Katika Kiswahili nimesoma kidogo. Nini maana ya wakati wowote?
ila haijaisikika ni pengine,
Kumbe Yesu anatuambia sauti ya Mungu haijaifanyaje?
lakini anasema watu hawajasikia,
Kwani wale walikuwa pale wanaosema wamesikia sauti walikuwa wanyama ama watu?
na hii maandiko inatuambia ilisikika. Sasa hapo
Ndio nauliza tu, mimi sina wasiwasi.
ndio
Kati ya Yesu na hiyo maandiko nani mkweli?
Yesu Kristo.
Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati.
Kwa hivyo unatuambia tusiamini maandiko tunasoma
Sio mimi, sio mimi, Yesu mwenyewe. Labda tumfanye Yesu muongo, kwa sababu Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati.
wote.
Mimi ndio nasema ama ni Yesu? Mkweli muongo?
Yesu kweli.
Kumbe sauti ya Mungu haikusikika.
Lakini kwa wakati ule, pengine kwa wakati fulani sauti ya Mungu haikusikika, lakini kwa ule wakati wa Mungu Yesu kubatizwa kukatokea sauti ya Mungu.
Sasa wewe na Yesu nani alikuwa pale?
Mimi sikuwa, lakini nafuatilia kwa
Nani alikuwa pale?
maandiko ndo yatuambia hivyo.
Kabla ya mwandishi nani alikuwa pale?
Yesu.
Huyu aliyekuwa anabatizwa nani?
Kristo.
Yesu. Yesu anatuambia sauti ya Mungu haikufanyaje?
Haikusikika.
Lakini mwandishi anatuambia ilifanyaje?
Ilisikika sasa.
5:20 Mathayo. Malizia.
5:20 Mathayo.
Chacha mwe. Hii acha nikwambie, sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote, kwa sababu Mungu ndio Yesu ndiye anasema, na Yesu sio muongo. Lau sauti ya Mungu ingesikika, Yesu ndiye alikuwa pale, angesema mlisikia sauti ya Mungu. Na Yesu maisha yake hajaijiita mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu sio mwanamke wala sio mwanaume.
Nasikiza vizuri. Na Musa ameandika Yesu ni mtoto wa binadamu. Lau Musa atakuwa muongo na Yesu awe muongo, nyinyi muwe wa kweli kumfanya Yesu mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto, na ukiona Mungu anayezaa na kurudia, huyo Mungu atakuwa ni feki, kwa sababu Mungu hazai. God is creator, ni kuumba, anaumba. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, Musa kiumbe cha Mungu. Sisi zote ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. We are the creature of God. Tumeumbwa na Mungu. Safiri haraka haraka
Maana nawaambia ya kwamba
Naona sasa mtumishi ndiye anakaribia, time nayo imeisha.
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Sikiza, Yesu anasema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Sasa swali unajiuliza, utashindaje mwandishi wakati mwandishi ndiye anakupasa hizo habari? Kumbe Yesu hakuwa na uhakika na hao waandishi, anajua ni wachakachuaji, wanaweka urongo katika maneno yao. Yohana 1:45 nimalizie
Yohana 1:45.
kuhusu Yesu. Sasa baba huyu naye anafanya research, Yesu ni Mungu.
1:45.
Yaani hiyo ukiona Yesu Mungu, ipige viboko 40 hapa. Yesu Mungu kwa Biblia, wewe tafuta mpaka mvi itatoka, hakuna. 1:45.
Filipo akamwona Nathanieli
Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, sikiza, tumemuona yeye.
akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati
Sikiza, yule aliandikiwa na Musa katika Taurati, tena manabii waliandika habari ya huyu mtu nani?
na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Yesu. Sema hivi. Kumbe Musa alikuwa ameandika Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Rudia. Kusoma ndio shida.
Tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe microphone. Kumbe manabii na Musa waliandika Yesu ni mwana wa nani?
Yusufu.
Musa ni mwongo.
Musa atuamini sana. Musa pengine adanganye kitu fulani, lakini atuamini kabisa kama
Oh, kumbe Musa nyinyi mnaamini ni manabii ni waongo.
si waongo wengine.
Na hii Biblia inasema tumemuona yeye aliyoandikiwa na Musa na manabii. Yesu mtoto wa nani?
Pale tofautiana ni hivi.
Wakoja kwanza, malizia andiko.
Biblia kidogo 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 utachukua hapa. Biblia wewe unaamini wakati inasema inakuja hiyo side ya Mungu hakuongea kama hivyo tulikuwa tunajadiliana kitambo. Alafu pengine nikisema Mungu aliongea kwa Biblia yenyewe tu bado unaikataa. Sasa wewe unaamini waandishi wa hii Biblia pande ingine na pande ingine waamini.
Ngoja kwanza. Wewe kwani unaamini Biblia yote?
Ndio
1:25 wa Korinto wa kwanza. Tuone kama unaamini yote.
1:25 wa Korintho wa kwanza
Wewe uko kama ni mimi, huwezi amini yote.
1:25 inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Rudia. Pe microphone. Naamini hiyo?
upumbavu wa Mungu
Naamini.
siamini vile.
Si unaona? Uko kama mimi. Kumbe hata wewe uamini Biblia. Uko kama mimi. Kuna vitu huwezi amini kwa hii Biblia. Kuna vitu huwezi amini kwa sababu Mungu hauwezi kusema ati, hata huwezi thubutu kusema upumbavu wa Mungu. How can you dare say ati foolishness of God? How can you dare? Vipi unaweza kusema ati kwa sababu ya upumbavu? Huwezi. Hii Biblia huwezi amini. Isaya 21.
Lakini tujue upumbavu huo, upumbavu wa Mungu kivipi? Ukafanya nini?
Malizia chini, malizia yote chini.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Sema hivi.
Umeelewana? Upumbavu wa Mungu haupo ambapo ingekuwa kuna hiyo nafikiri hapo mbele inaeleweka vizuri, ambapo no iko inaeleweka.
Unaona, unajaribu kuinterpret kitu hakuna. Huyu mwandishi anasema upumbavu wa Mungu una hekima kuliko wanadamu. Hiyo kwanza ni wrong. Hauwezi kusema Mungu ana upumbavu in any way, hauwezi. Tena anarudia anasema udhaifu wa Mungu. Mungu hana udhaifu wowote, hana udhaifu wowote Mungu. Afanyalo kila kitu ni haki.
Hana udhaifu wote Mungu. So mwandishi kwanza, hiyo ni wrong statement. Hauwezi rifaa Mungu kama saa hii rais wa nchi huwezi mrifaa kama kumbavu, utashikwa. Utarifaa Mungu namna gani? MCA mwenyewe ukimrifaa hivyo atakushikisha wewe. Utarifaa Mungu namna gani hivyo? So kuna maandiko huwezi fuata Biblia, my friend. Huwezi. Tikisa kichwa kabisa, kuwa Muislamu uokoe nafsi yako. Katika Uislamu huwezi pata mtu analinganisha Mungu hivyo. Maanake hiyo ni makosa makubwa sana. Kama huyu anasema Yesu ni Mungu, maanake Mungu alitairi na siku 8. Wewe unaamini Mungu alitairishwa wewe?
Lakini kwa sababu gani tuamini Yesu kama Mungu hivyo? Ni vile yeye mwenyewe akasema anionaye amemwona Mungu.
Asante. Na mimi ukikuja kazini kwangu nikwambie, ukiona secretary umeniona. Maanake secretary ni mimi.
Sasa wao ulisema
Ndio nauliza, maanake unaweza enda secretary akakwambia ukiniona mimi umemuona boss, lete habari zako. Secretary ni Mungu, ni boss.
ndio, nikimwona nitaamini nimekuona, lakini kuna mimi kimimi nitajua kuna ile iwewa uwezi, lakini usaidizi ule naweza pata kutokea kwake, kunao kidogo ile kulingana venye.
Time nando hiyo.